Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kamati ya Bajeti, tupe mrejesho wa kikao chako ambacho tulikuwa tumeomba kwamba mkutane na serikali kwenye kamati ya bajeti.
Mheshimiwa Spika, ni kweli hili swala lililetwa katika kamati ya bajeti na tulipata fursa ya kukutana na mtoa hoja pamoja na wabunge ambao walikuwa na maslahi na hoja hii. Pia tulipata fursa ya kukutana na waziri wa kilimo na watendaji kutoka bodi ya korosho na kituo cha utafiti cha Naliendele, na kikao chetu cha mwisho kilikuwa jana. Lakini Mheshimiwa Spika, baada ya kuipitia hii hoja na kuangalia kanuni ambayo inataka hoja zitoke ndani ya bunge na kwenda katika kamati ya bajeti, tukaikuta hii hoja inakosa sifa ya kuja kwenye kamati yetu kwa sababu kifungu ambacho tulikuwa tunakizungumzia, pesa ambazo tunazizungumzia hazikuwa miongoni mwa vifungu ambavyo tulikuwa tunavizungumzia. Hata ukienda kuangalia katika bajeti ya Wizara ya Kilimo, hizo fedha hata ya mwaka jana hutaziona, kwa sababu kwa mujibu wa ile sheria asilimia 65 ya pesa zile zinaenda katika mfuko wa kuendeleza korosho ambao sasa hivi majukumu yake yamepelekwa katika bodi ya korosho, na asilimia 35 ya export levy inaenda mfuko mkuu, na sheria ile ni ya Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na sheria haijabadilishwa, Mheshimiwa Spika. Kwa hiyo kamati imeshindwa kuendelea kujadili lile swala, na Mheshimiwa Spika tumelirudisha katika ofisi yako ili uweze kulitolea maamuzi mengine. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Waziri wa Nchi.
Mheshimiwa Spika, nimesikiliza hoja iliyowasilishwa mbele ya bunge lako na Mheshimiwa Nape. Nimesikiliza ushauri uliotolewa na mwenyekiti wa kamati ya bajeti na nilikuwa naendelea kupitia kanuni yetu ya bunge kifungu cha 105 ambacho kilitumika katika kushughulikia hoja hii ilipojitokeza wakati wa bajeti ya kilimo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kama maudhui ya mwenyekiti wa kamati ya bajeti yanastahiki kuchukuliwa na kiti chako, kwa hiyo ni wajibu wetu kama serikali sasa kurudi katika utaratibu utakaotuelekeza na sio kuendelea na budget committee kwa haraka ile ambayo utakayotuelekeza, ili sasa jambo hili tuweze kulimaliza kwa haraka. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, wakati tunaendelea kuhangaika na jambo hili katika siku hizi chache ambazo tulikuwa tunasimamia, pamoja na sheria na maelekezo ya sheria ya mgawanyo wa fedha zile kati ya serikali na bodi ya korosho, lakini serikali ilikuwa imeshaagizwa kuhakikisha inatoa bilioni 10 za haraka ziweze kuanza kufanya kazi hiyo. Mheshimiwa Spika, kwa maelezo ambayo ninayo na niliyopewa na Waziri wa Fedha na niliagiza niletewe uthibitisho, fedha hizo za mwanzo zilishapelekwa. Lakini hata hivyo liko jambo mahususi ambalo linahitaji kujadiliwa kwa kina baina ya serikali na bunge kwa niaba ya wananchi ili kuhakikisha tatizo hilo linatatuliwa kwa haraka na wakulima wa korosho na zao la korosho linaendelea kuwa ni zao linalotegemewa katika nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Spika, nakushukuru.
Na washukuruni wote kwa miongozo ambayo mmeiomba. Nianze na hili ambalo tumemaliza nalo. Ningeomba Mheshimiwa Nape na waheshimiwa wabunge hili mtuachie meza kwa sasa. Ili Mheshimiwa Waziri Mkuu mwenyewe akirudi niweze kuengage naye.
Tuone tunakwendaje. Kama tutaona njia, basi tutalirudisha kwenu ili tuweze kuona bunge hili linasema nini kuhusu jambo hili. Hili ni moja ya mambo ambayo yanasikitisha sana sana. Wizara ya Fedha, waziri wetu wa kilimo alipoenda mara ya mwisho kwenye kamati ya bajeti, imebidi atoe machozi, amelia kama mtoto mdogo. Watu wanalaumiwa, mtu analaumiwa wala sio mkosaji. Wizara ya Fedha kuna mambo yanaendelea huko. Sasa sisi tunakuwa hatujui, kwa hiyo tunawaona kama nyinyi wabaya, kwa sababu hawa watu ni hela zao. Hivi kwa nini ukae na hela ya mtu awe anakuomba, anakupigia magoti, anakulambalamba na hela ni yake? Hapo tulipofika mbali sana. Sasa waheshimiwa mawaziri wao wanalia kweli kwenye kamati za bunge kweli? Alafu hapana, hapana. Wizara ya Fedha, hebu mjitathmini. Mjitathmini. Mnawafanya kuwa very miserable. Hawawezi kusema kwa sababu ya uwajibikaji wa pamoja. Kwa hiyo anagumia tu hapa, anapigwa na wabunge, anagumia tu, anapigwa. Sasa sisi wote tunadhani waziri mbaya. Hapa katikati tulikuwa tunapambana na waziri wa nishati, hela ya REA. Kumbe ni hawa walikuwa wameshika hela ya REA, ndio maana miradi ilikuwa imesimama. Na kadhalika. Kwa hiyo huenda kuna shida Wizara ya Fedha, kwa sababu sisi hatujui, tunawaoneni wabaya kwa sababu ni hela za wenyewe, wala si hela za hii bajeti ambayo tunaiongelea sisi. Haya ni makato ya wakulima wa korosho, ni hela zao. Kwa hiyo tuachieni Mheshimiwa Waziri Mkuu akirudi tu rub shoulders, alafu tutarudi kwenu. Kwa kweli ni jambo ambalo linasikitisha na naomba muanze kulifanyia kazi haraka, kwa sababu mambo ya kilimo yanaenda na msimu. Kama msimu wa kupuliza salfa umepita, ina maana mwaka huo zao zima limecrash. Naona. Kwa hiyo lazima na utoaji fedha uende kwa msimu. Huwezi kushika dokezo, dokezo sijui limefanyaje, sijui likoje likoje, alafu inachukua mwezi. Haiwezekani. Haiwezekani.
Ni Vodacom Premier League, ligi yenye kasi zaidi ikidhaminiwa na mtandao wenye kasi zaidi. Timu zote naona ziko sawa kabisa tayari kwa kuanza mtanange huu. Hali ya hewa ni nzuri kabisa hapa uwanjani. Yanaonekana mpira leo utakuwa mkali sana. Mpira umekwisha anza pale, naona unapigwa mbele pale katikati, rudishwa nyuma hapa. Anakwenda nani yule? Anasogea mbele pale, naona anapiga mbele pale. Dakika ni ya 3 kabla mpira hujapoa. Mambo yamekuwa mambo uwanjani hapa. Ilipigwa cross moja hatari sana pale, ikagongwa kichwa, ikarudi, ikabounce, wanasema ikatambaa kwenye mtambaa wa panya ule, ikarudi, akafumua shuti kali sana moja kwa moja wavuni.
Cheki mechi live mtandaoni bila kukwama. Kuwa shabiki super kwenye mtandao super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom,